Swala la Clatous Chama limekuwa ni swala ambalo halieleweki hadi sasa hivi hatima yake, kwa maana kwamba kila shabiki, wana michezo mbalimbali, wachambuzi wanazungumza kila mtu namna tofauti, kwamba mwingine anasema kwamba Chama bado yuko Msimbazi, wengine wanasema kwamba ni kweli Clatous Chama hayuko tena Msimbazi na tayari ameshachukua mabegi yake na kwenda kutafuta marisho sehemu nyingine. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wadau wa michezo, wadau wa soka wameweza kuzungumza mambo mengi sana, lakini baadhi ya mashabiki wa Simba wapo ambao wanaamini kwamba Clatous Chama yuko bado Msimbazi, kwa maana kwamba ule mkataba ambao unasemwa kwamba ana mkataba wa miaka miwili na mkataba huo ameutumikia mwaka mmoja, lakini bado mwaka mmoja unaishi kwenye huo mkataba. Wengine wakisema kwamba Clatous Chama ameondoka Msimbazi ama anataka kuondoka, kwa maana ya kwamba mkataba wake unasemekana kuwa ni wa miaka miwili, lakini kuna kipengele ambacho kinasema kuwa mwaka mmoja ukishamalizika, mwaka wa pili ni lazima wakae wazungumze tena kutokana na performance ya mchezaji husika, yaani kwamba watakaa Simba na Chama kuzungumza kwamba msimu ulioisha amefanya kitu gani, ambacho kinawatia wasiwasi sana wana Simba kwamba kama kweli iko kipengele kipo kwenye mkataba wa Clatous Chama na Simba, basi watakuwa tayari wameshamkosa Clatous Chama ambaye ni kipenzi ama wao wanamuita engine ya Simba Sports Club, ambapo tunaona Simba ikiwa kwenye wakati mgumu, Chama anafanya maamuzi, Chama anafanya maamuzi ambayo yanapelekea kupata matokeo mazuri. Wanasimba wanafurahi kwa bashasha kabisa. Clatous Chama na okoa jahazi la wana Msimbazi. Chama anazidi kuwafanya wanasimba wampende zaidi. Sasa inapotokea kuona ama kusikia Clatous Chama anataka kuondoka kwenye klabu yao, wanakuwa kwenye wakati mgumu sana, na pale ambapo stori zinaenda mbali zaidi, wadau wa soka wanasema kwamba Clatous Chama anaenda Jangwani. Young Africans ambao ni mabingwa mara 29 wanasema kwamba baada ya Chama kuondoka Msimbazi, kuna tetesi ama viashiria vya kwamba Chama anaweza kaenda kusaini kwa wana Yanga. Hili ni jambo ambalo wanasimba wote hawataki kulisikia kwa sababu inaumiza ubongo wao, inaumiza fikra zao kwamba itakuwaje Chama akisaini kwa wana Yanga. Pale ambapo watakutana Simba na Yanga, Chama atawafanya nini wana Msimbazi? Jambo ambalo wana Simba hawataki kusikia kabisa, Chama kwenda Yanga. Sasa niachie komenti yako niambie kuhusiana na hii story ambayo inazidi kuzungumziwa na watu wengi sana. Niambie kwamba kwa upande wako unaona ni kweli ama ni tetesi tu ambazo watu wengi wanazizungumzia.
Tunazungumzia kwamba watu
Mchezaji ametemwa alafu tena wanamchukua anakuja kucheza tena ndani ya
lakini mwananchi mwenzenu yule bwana, pokeeni
yaani amecheza, unaambiwa ndani ya Simba miaka 10 na zaidi.
mwananchi mwenzenu yule,
Ingekuwa yeye ni mwananchi basi atangia huko nyuma kwa wakati apata mafanikio, angesema bwana mimi sitaki Simba, nataka kwenda Yanga.
sasa anakuja kumalizia pensheni
Ndio maana anasema kwamba basi kama lengo lake ni hilo, aje kumalizia pension yake fresh, aje atasugua benchi, asilaumu mtu yoyote. Hicho ndo nachokiona mimi mbele ya macho kinakuja kutokea.
ndugu yenu yule, anaweza kuja ukiwashe yule hatari
Mimi sio ndugu yangu. Hapana.
ukaumbuka mwananchi, atakuiwasha utaumbuka.
Na ndio maana nasema nafasi atakayopewa katika mechi ambazo atapangwa na kocha acheze, asiichezee bahati. Yaani apambane kweli kweli kuhakikisha anafanya vizuri ili tumpokee na tufurahi. Umeelewa? Lakini akija akifeli kidogo aisee, basi atatupa gap kubwa sana sisi ambao hatujafurahia usajili wake Jonas Mkude. Yeah.
Unaonaje Yanga mpya kuelekea katika msimu mpya wa ligi ambao haina muda mrefu itaanza, msimu wa 2023-24?
Yanga hii 2023 2024 ni ya moto kuliko Yanga yeyote ambayo imewahi kutokea huko nyuma. Nasema hivyo kwa sababu ikumbukwe sisi bado tuna hasira kubwa sana. Tumefika fainali hatujabeba kombe shirikisho. Kwa hiyo safari hii tumejiuliza mara mbili mara tatu. Kwa hiyo tuhakikisha kujipanga kwa ajili ya kimataifa klabu bingwa na tufike fainali na ikiwezekana tubebe kombe. Kwa hiyo Yanga hii kwanza kwenye ligi ya ndani I say hakuna timu ambayo itakatiza mbele afu ikabaki salama.
Timu yote ambayo itakatiza mbele yetu, haijalishi Simba, Azam, Mashujaa, si Singida, nani wote tunapiga.
Watu wanakuambia Yanga upepo kwa umekata.
Upepo bado hujakata, utasemaje upepo umekata wakati bado mechi hazijaanza, hata ngao ya hisani bado hatujaanza. Kwa hiyo usiseme mapema kwamba upepo umekata wakati hatujacheza hata mechi hata moja. Ngoja mechi ianze, msimu uanze, uone kivumbi hapo kati. Yeah.
Isha Mayele imesha ndio shughuli, ndio mwendo tayari.
Ishu ya Mayele kuna 50 kwa 50. Mayele anahitaji milioni 40. Ukiangalia timu zetu za Afrika Mashariki hatuna uwezo wa kulipa milioni 40 mshahara kwa wachezaji, bado hatujafikia level hizo. Ni pesa kubwa sana, na ukilinganisha na mapato ambayo tunaingiza kwa mwezi au kwa mwaka. Kwa hiyo Fiston Mayele kuna hatihati kweli ya kuuzwa. Kwa hiyo akiuzwa tutapata faida ya pesa nyingi sana, kwa sababu yule atauzwa pesa nyingi ni B, yani ni B sio mi, ni B tena B kuanzia 2 na kuendelea.
Kwa hiyo Yanga haina hela. Yanga haina hela ya kumlipa Mayele.
Pesa ipo, lakini unaangalia unapotoa na wewe upate, sio unatoa afu iende moja kwa moja. Kitu kama hicho.
Kazi mkamwacha.
Kaze amemaliza mkataba wake.
Si mkamwacha, mjataka kuongeza naye.
Kaze amemaliza mkataba wake. Kwa hiyo tumempa mkono kwa heri, tumeleta kocha mwingine.
Ila Yanga kivumbi msimu ujao, benchi la ufundi jipya. Kuna watu walikuwa wanakuambia bora aondoke Mayele, bora Kinabi abakie.
Kila kitu kipya.
Nabi ndio huyo kashaondoka. Yanga msimu ujao mambo yatakuwaje? Mambo yatakuwaje? Profesa kashaenda. Kazi kashaenda, alikuwa anajua jua wachezaji baadhi pale.
Ndio maana nakwambia hivi.
Benchi la ufundi limechanguka pale. Yanga msimu ujao mnaanza kujipanga upya. Yaani mnaanza kuitengeneza Yanga mpya.
Sikiliza, hatuitengeze Yanga mpya.
Sasa mwalimu sijui, mwalimu
Wenyewe wanasema tulipoishia ndo tunapoanzia. Kwa hiyo kuondoka kwa Nabi, kocha mwingine amekuja.
Lakini mwalimu anavyokuja anakuwa na mifumo yake na pendekezo lake na wachezaji wake anapendekeza.
Nisikilize, mwalimu anakuja na mifumo yake, lakini anapokea taarifa za kocha ambaye amemaliza muda wake au kocha ambaye tumeachana naye. Kwa hiyo ripoti yote anayo, hiyo haiwezi ikamsumbua. Yeah.
Neno lako la mwisho Kibeshe ni lipi?
Neno langu la mwisho, nasubiri kwa hamu sana msimu uanze, kwa sababu tumemisi kuona wananchi tukicheza kila weekend.
Bwana Mwananchi nilikuwa nikizungumza naye kwa vitu ambavyo tumezungumza, unaweza ukaacha komenti yako tuweze kuna sawa zaidi. Asante. Wakati mwingine tena katika habari za michezo, mastori ya michezo ambayo yana make headline sana kwa sasa hivi. Mbele ya kamera si mwingine ni Mwananchi Kibeshe Mudi mwenyewe. Kibeshe, vipi bwana?
Bwana fresh, mambo vipi?
Poa kama kawaida.
Kama kawaida.
Wanakuambia sasa hivi kila unavyoiangalia Yanga wanaona majina ya mastaa wakubwa kabisa kwenda kuichezea Yanga katika msimu mpya 2023-24.
Kwanza jambo la kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku leo tumeamka salama, mimi pamoja na wewe. Kwa haina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na ni kweli sasa hivi ni dirisha la usajili kubwa, maana yake ni kipindi cha kusajili timu nyingi mbalimbali za na tetesi za kusajili. Siku ya jana tumempokea jana Simkude, lakini juzi tumempokea beki Kitasa kutoka Uganda. Ni jambo la heri. Yeah.
Moja kati ya taarifa ambayo pia imepata ku make headline sana ni mwamba wa Lusaka Triple C. Chuma hicho inaelezwa ya kwamba mkataba wake na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club umetamatika.